Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na mfululizo wa mihadhara yetu katika kuelezea tofauti baina ya ansar dunia wal mal ambao wanajiita ansaru sunna na as-salafiyun. Tofauti baina ya ansaru sunna na masalafi ni ipi? Kwa sababu inaonekana watu wanatatizika kwa namna watu walivyofanana, mbona kama ni hao hao tu? Hapana, tofauti. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikisha katika mazungumzo yetu ya mwanzo. Niliwaelezea historia ya al-Ikhwan al-Muslimun na alama zao, nikasoma kwenye maelezo ambayo nilikuwa nawasomea hapa na maneno ya wanawachuoni wao. Pia nikaelezea historia ya makundi ambayo yapo ndani ya Ikhwan al-Muslimun ambayo ni Bannaiya, Al-Qutubiyya, Wasururiya. Na tukasoma kwenye kitabu hichi Al-Fatawa Al-Jaliya an al-Manahij ad-Da'awiyya cha Sheikh Al-Allama Ahmad bin Yahya An-Najmi rahimahullah ta'ala, mufti wa Saudi Arabia Kusini, Jazani, katika zama zake, na aliainishwa na al-Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Na pia tukasoma historia ya Ansaru Sunna. Ansaru Sunna sio wa Tanzania, Ansaru Sunna asili. Tukaona Ansaru Sunna ilianzishwa Masri kabla ya kuanzishwa Al-Ikhwan al-Muslimun. Wamepishana kwa miaka miwili tangu kuanzishwa kwa makundi mawili. Ila ili kundi la Ansaru Sunnah al-Muhammadiyya wenyewe walikuwa ni jumuiya islahia, sio ya kisiasa. Wakawa wanasimama katika kuchapisha vitabu vya sunna na kufundisha vitabu vya aqida na manhaj salafi, na maulama wakawazaki na kuwasema vizuri duniani kote. Nikawaambia mkisikia fatwa za wanawachuoni zikiwasema vizuri Ansaru Sunna, basi ni Ansaru Sunna ile iliyokuwa kabla ya kuanzishwa Al-Ikhwanul Muslimun. Baadaye likaja kuzuka kundi la Ikhwanul Muslimun ambalo lilikuwa ni kundi la kisiasa, lakini mrengo wa kidini fulani hivi. Ni kundi la kisiasa ambacho kina mrengo wa kidini, kwa sababu wanaosimamia ni mashehe, ni watu wanaonekana wana elimu. Tukaangalia na itikadi zao kwa mujibu wa maelezo ambayo nimewasomea na pia kutoka kwa mashehe wao. Tukaangalia miongoni mwa misingi ambayo wamekhalifu itikadi ya Ahlus Sunna hao al-Ikhwanul Muslimun, ambao ndani yake kuna masururia pia. Alhamdulillah, tukaona na misingi iko wazi, wameenda kinyume. Sasa leo nikawaambia tutaangalia kitabu cha Sheikh Salim Barahiyan, Sheikh Salim bin Abdurrahim Barahiyan, ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya zote za Ansaru Sunna Tanzania, mwenyekiti wa Basuta. Tukimzungumza Barahiyan, maana yake tunawazungumza Ansaru Sunna wote na taasisi zao wote. Kuna Ansari Muslim Youth Center Montasi yake, kuna Arusha Islami Ansaru Sunna Arusha Islami Jengo, kuna The Islamic Foundation ya wapi huko Morogoro, kuna Ansaru Sunna wako wengi, lakini wana jumuiya zao. Kuna Ansaru Sunna Dar es Salaam kina Juma Pori, huyu mzee ni mwenyekiti wao. Kwa tutazungumza aliyoyasema yeye, aliyoyaandika kuthibitisha kwamba Ansaru Sunna ni masururia, sio Ahlus Sunnati wal Jamaa. Hilo ndo lengo, kuthibitisha Ansaru Sunna si masalafi, ni masururia. Na wewe ukitaka kujua tofauti ya Ansaru Sunna na masalafi, ndio hiyo tofauti ya masururia na masalafi. Wale ni makundi mengine na masalafi ni kundi jingine. Hata kama mtu atajiita yeye salafi, salafi, sisi ndo salafi la hakiki, Hamna cha salafi alhaqiqi wala salafi feki. Salafia ni moja. Salafia ni moja. Kwa kitabu hichi kinaitwa Ni Upi Usalafia Jadida. Ni Upi Usalafia Jadida. Kimeandikwa mwaka 1443 Hijiria, ambayo ni sawa na mwaka 2021 miladia. Juzi tu. Juzi tu. 2021 ndio kimetoka kitabu hichi. Leo 20 ngapi? 26, sio? Miaka mitano. Kwa kina muda mdogo sana. Cha Sheikh Salim Barahiyan, Salim Abdurrahim Barahiani. Sasa mimi ninasema kitabu hichi Sheikh Salim Barahiyan amejiweka wazi, ameelezea itikadi yao. Wao ni kina nani? Ameweka wazi, alhamdulillah. Tunamhimidi Allah, tunamhimidi Allah ambaye amemfanyia wepesi akajifedhehesha nafsi yake kwenye kitabu hichi. Na kitabu bwana kitabaki. Sheikh Salim Barahiyan atakufa kama ambavyo na sisi pia tutakufa, lakini aliyoyaandika yatabaki. Leo tunasomeana baadhi ya vitabu ambavyo vimeandikwa zaidi ya miaka 1000, tunasomeana kwa sababu walioandika washakufa, lakini vitabu vimebaki. Kwa hiyo hii ni kumbukumbu ya kudumu hii insha Allah, na ameitawanya mwenyewe, ameichapisha kwa gharama zake na kwa pesa za taasisi, atajua mwenyewe, lakini amechapisha kitabu hichi na kiko pia kwa PDF online kipo. Sasa sisi tutathibitisha namna gani Mansaru Sunna si masalafi na tofauti yetu sisi na wao. Jambo la kwanza, nukta ya msingi katika kitabu hichi, nijitahidi kwenda haraka haraka kidogo. Nukta ya msingi katika kitabu hichi biidhnillah ni hili jina la kitabu. Amekiita Ni Upi Usalafia Jadida. Ni Upi Usalafia Jadida. Alafu akaitoa maelezo kwenye mukaddima, anasema makala hii imekusudiwa kujibu maswali muhimu yanayoulizwa na watu wengi kwa lengo la kutaka kujua ukweli wa kundi hili. Na maana nazingatia Salafia Jadida ni kundi, sio katika wao, ni kundi la jitegemea. Na kuna wengine wanauliza kwa lengo la kupotosha umma kwa njia ya kukanusha kwamba pote hili halipo. Kuna watu wanapinga kundi hili halipo, kuna yeye anasema kundi hili lipo. Akaanza kuelezea maana ya salafia na nini. Sasa mimi kwa ufupi tu nataka tuwaulize, tusome vitabu vya wanawachuoni. Je, kundi hili lipo? Ni kundi gani? Umeelewana? Tusome maneno ya wanawachuoni. Kuna kitabu hichi kinaitwa Al-Fatawa Al-Jaliya an Manahij Da'wiyya cha Sheikh Ahmad bin Yahya An-Najmi. Ni katika maulama wa Ahlus-Sunna. Aliulizwa, je, kuna salafia jadida? Ameandika Salafia Jadida. Huyu Sheikh aliulizwa, je, kuna kundi linaitwa Salafia Jadida? Na pia swali aliulizwa Sheikh Fauzan, nishawahi kueleza hapa. Ila kipindi kile hichi kitabu sikuja nacho. Kumbuka sikuja nacho hichi kitabu. Nisema nimekisahau. Sheikh Fauzan pia aliulizwa, je, kuna Salafia Jadida? Sasa tunasoma maelezo ya mwanachuoni. Huyu ni katika maulama wa Ahlus Sunna. Katika maulama wa Ahlus Sunna. Makumba anamjua pia huyu Sheikh vizuri kabisa. Kimuuliza Sheikh Ahmad an-Najmi unamjua? Anakuambia naam. Ni katika mufti wa kusini Mamlakatul Arabia, na alipelekwa na al-Imam Ibn Baz kule akawa anasimamia dawa. Aliulizwa, hii ni juzuu ya kwanza ukurasa wa 17, swali la 4, hal hunaka salafiyatun qadimatun wa salafiyatun jadidatun am annaha salafiyatun wahida? Wanachuoni, je, kuna salafia mpya na salafia ya zamani au salafia ni moja? Akajibu aljawabu akasema as-salafiyatu hiya salafiyatun wahida, salafia ni moja tu. Wa man yaz'amu bi anna hunaka salafiyatun qadimatun wa salafiyatun jadidatun faqad kadhab, mwenye kudai kwamba kuna salafia mpya na salafia ya zamani kasema uongo. Faqad kadhab, kasema uongo. Idha taamalna aqidata salaf, tunapoiangalia aqida ya salaf min asri sahabati ila yaumina hadha, tangu zama za masahaba mpaka leo, najiduha aqidatan wahida, tunakuta ni itikadi moja. La yakhtalifuna fiha abada, hawatofautiani kwenye aqida salafiyun. Salafia ni moja tofauti. Wa in ikhtalafu fil ahkam al far'iyya allati laysat min al usul wal aqaid, hata kama watatofautiana Kwenye hukumu za kifar'ia za kifiki ambazo sio kwenye masala ya aqida. Huyu anafungia hapa kifuani, huyu hapa chini, huyu anatikisa kidole, huyu ananyosha, huyu akitoka kwenye rukuu anafunga mikono, mwingine anaachia. Hata wakikhtilafiana kwenye haya, lakini itikadi yao ni moja. Umeelewana? Fa innahum yakhtalifuna fi hadha wala ya'ibu ahadun ala ahad, wala ikhtalafiana kwenye masala ya kifiki, lakini hutokuta huyu anamtia aibu huyu. Kwa nini unarudisha mikono kifuani? Kwa nini unafungia? Kwa nini unatikisa? Kwa nini hautikisi? La, hutokuta masalafi wanabezana wenye hayo. Anasema wa hadhi hiya tariqatu sahaba, na hii ndio ilikuwa njia ya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi. Amma al-aqaid famanhajuhum fiha wahid, ama itikadi manhaji yao ni moja, min asri sahaba ila al-an, kuanzia zama za masahaba mpaka sasa. Nani huyo? Sheikh Ahmad ibn Yahya An-Najmi rahimahullahu ta'ala. Na Sheikh Saleh Al-Fauzani aliulizwa pia, sema maneno yake yako kwenye YouTube kwa sauti, nilishawahi kuyasikilizishia hapa, yapo. Je, Sheikh, kuna salafia mpya? Akasema hakuna salafia mpya. Sheikh Fauzani yupo mpaka sasa hivi, na Mansari Sunna wanamkubali na kumzingatia katika masheikh wa Sunna, yupo hai. Umeelewana? Akasema hakuna salafia jadida. Hii salafia jadida neno amelizusha. Katika baadhi ya maneno mengine anasema hili neno amelizusha wenye chuki na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Saleh Al-Fauzan yupo ha? Na maneno yapo, sauti yake. Kwa hiyo hili ni jina ambalo ameliweka Salim Barahiyan. Umeelewana? Sasa hili jina limetoka wapi? Umeelewana? Hili jina limetoka wapi? Tushaona hili jina la kitabu la makosa na uwepo wa kundi hili, wanawachuoni wamepinga halipo. Wapi Sheikh Salim Barahiyan amelithibitisha jina hili? Katoa wapi jina hili? Umeelewana? Hili jina kalitoa wapi? Kalithibitisha kutoka wapi? Mimi nimekanusha kwa maneno ya wanachuoni huyu, nimesoma na kuna sauti ya Sheikh Saleh Al-Fauzani ameeleza wazi, lugha ya Kiarabu iko wazi, hamna kundi hilo. Umeelewana? Ansar Sunna wanatuita sisi masalafia jadida. Wametoa wapi? Salim Barahiyan akaeleza mahali kundi hili limetoka. Kwanza kabla ya hapo alikuwa anaelezea kuhusiana na kundi hili kwamba hili ni kundi lipo na sio katika wao. Wao na Salim Barahiani, Ansar Sunna na kundi hili ni makundi mawili tofauti. Katika maelezo yake anasema wanakanusha kwamba kundi hili halipo, wanapotosha umma, lakini kundi hili lipo. Je, kundi hili liko kwenye haki? Yeye akaelezea kwenye ukurasa wa peji ya 3 pale. Anasema na jadida ni katika sifa ya hilo pote la ujadida, yani ni upya, sio ule wa zamani waliokuwa nao masahaba, sio ule wa zamani waliokuwa. Ina maana ile kundi jingine kabisa ambalo sio wao, pia hawapo kwenye kundi. Yeye anavyoeleza akasema, na hawa majadida wana majina mengi, wanaita majina mengi, wanaitwa aljamia, umeelewana? Wanaita aljamia, wanawaita pia madkhalia, almadakhila, adiya salafia. Tutakuja kuonesha mahali ameyatoa majina haya. Ghulatu tajrih, at-tabdi', hizbu salaf. Salim Barahiyan akaelezea majina haya. Sasa baada ya hapo Salim Barahiyan akataja marejeo. Huku kote ni yeye alikuwa anaongea. Akataja nini? Marejeo, mahali limetoka jina hili, hawa salafia jadida wanaochuoni wapi wamewaelezea. Amesema katika makala hii tutabainisha historia ya kuanza pote hili na ni nani waliokuwa wahusika wakuu, kama tulivyonukuu kutoka kwa mwandishi wa kitabu Aljamiyatu fil Mizan. Kuna kitabu Salim Barahiyan alikitaja kinaitwa Aljamiyatu fil Mizan cha Dr. Mishari Said Al-Matrafi, akasema hafidhahu Allah Ta'ala, shekhe wake Dr. Mishari Said Al-Matrafi akasema hafidhahu Allah Ta'ala. Ndugu zangu, hichi kitabu alichokitaja Salim Barahiyan ni kitabu kipo na kinaitwa Aljamiyatu fil Mizani dirasatun mawdu'iyatun naqdiyatun min bidayati dhuhurihim ila waqtina al-hadir. Jamia katika mizani, ambao ni darasa maudhu'ia tangu kuanza kudhihiri kwao mpaka sasa hivi. Huyu Mishari al-Matrafi huyu, kitabu hichi kwanza kimejibiwa Mashekhe wa Salafi wamekijibu kitabu hichi vizuri kabisa na wakamuelezea Mishari al-Matrafi nani. Ni kitabu lakini kwenye sigha PDF, nafikiri maustadhi nitawatumia kitabu ambacho wamekijibu kinaitwa, ambayo amemjibu huyu Mishari al-Matrafi, miongoni mwa vitabu ambavyo wamejibiwa kinaitwa Fathul Ali fi bayani mahtawa alayhi mizan Mishari al-Matrafi min at-tatfifi wal khusran al-jali, min at-tatfifi wal khusran al-jali, radd ala kitab al-Jamiyah fi al-Mizan, majibu ya kitabu al-Jamiyah fi al-Mizan. Akamuelezea huyu Mishari al-Matrafi kwanza sio alim kama anavyosema Barahiani, sio katika wanawachuoni wenye kujulikana katika ilmu, ni mtu daktari amemaliza, lakini vitabu vyake vingi anakuwa anakopi na kupesti, anakopi na kupesti, hafanyi dirasa ya ilmu na bahth iliyohakikiwa kiilmu kama daktari, la, anakopi na kupesti, anakopi na kupesti. Na miongoni mwa vitabu alivyokopi ni hichi Aljamiyatu fil Mizan, Mishari al-Matrafi. Kakopi kwa nani? Huyu ni katika masheikh wa Kisururi. Huyu Mishari al-Matrafi ni katika masheikh wa Kisururia ambayo wako wazi wanadhihirisha usururia, ni katika makhawariji wenye kuisapoti Al-Qaida. Huyu Mishari al-Matrafi. Maana tukisema Ansar Sunna ni masururia, ni makhawariji, muelewe. Mishari al-Matrafi kitabu hichi alichokiandika Aljamiyatu fil Mizan kimepitiwa na mtu aliitwa Abdurrahman Abdul Khaliq, ndio kimepitiwa takdim al-Sheikh, ameandika mwenye Sheikh Al-Allama Abdurrahman Abdul Khaliq. Ni nani Abdurrahman Abdul Khaliq aliyokipitia kitabu hichi? Sheikh Muqbil katika kitabu hichi Al-I'lam al-Ajyal alimuelezea huyu Abdurrahman Abdul Khaliq. Man hu? Ni nani Abdurrahman Abdul Khaliq ambaye amekipitia kitabu ambacho Barahiani amekopi, amefanya tarjama? Abdurrahman Abdul Khaliq, Sheikh Muqbil akimzungumzia ana katika Tuhfatul Mujib anasema naam, huyu Abdurrahman Abdul Khaliq mubtadi'un ma dama yad'u ila al-hizbiyya, ni mtu wa bid'a na analingania, maadamu analingania kwenye hizbiyya, sio katika Ahlus-Sunna. Ni katika masheikh ambao walikuwa mamlaka wakakimbia Kuwait huko, Abdurrahman Abdul Khaliq. Alafu akaelezea miongoni mwa mabalaa ya Abdurrahman Abdul Khaliq, akasema Sheikh Muqbil al-Wadi rahimahullah ta'ala katika Tuhfatul Mujib, anasema ihtaraqa Abdurrahman Abdul Khaliq bihamdillah wa ihtaraqa umalauhu fil Yaman bihamdillah. Huyu Abdurrahman Abdul Khaliq ameteketea kwenye hizbia na wale watu wake wote wameteketea. Anasema fa huwa yaz'am annahu salafi. Abdurrahman Abdul Khaliq anadai yeye nani? Ni salafi. Anadai yeye ni salafi. Wayaqulu, na anasema uqsim billahi an ahtarima ad-dustur, ninaapa kwa Allah kuheshimu katiba na katiba ya nchi yao, katiba ambayo haifuati Qur'an na Sunna, katika Ikhwan al-Muslimun. Kisha Sheikh Muqbil Al-Wadi rahimahullah ta'ala akamuelezea huyu Abdurrahman Abdul Khaliq akasema as-salafiyatu was-sunniyatu minhu bari'a, usalafi na usunni uko mbali na Abdurrahman Abdul Khaliq, sio salafi wala sio mtu wa sunna. Ndio alipitia kitabu gani? Aljamiyatu fil Mizan. Sio mtu wa sunna aslan, ni sururi kutubi, na maulama wamemzungumza na mamlaka alikimbia akaenda Kuwait, akaenda Kuwait, wazunguko kwa Yaman nini vurugu. Anasema faraka ahla sunna bi Masr. Huyu Abdurrahman Abdul Khaliq amewafarikisha ahla sunna Masr, mji wa Masr. Wafaraka ahla sunna bi Indonesia, na amewafarikisha ahla sunna katika miji ya Indonesia. Fala barakallahu fi Abdurrahman Abdul Khaliq, Allah simbariki Abdurrahman Abdul Khaliq. Huyu ndo katika mashehe ambao wamepitia kitabu alichokifanya tarjama Abdurrahman Salim Barahiani. Huyu ndo Abdurrahman Abdul Khaliq kwa namna wanavyomzungumzia maulama wa Ahlus Sunna na Sheikh Muqbil Al-Wadi, mashehe zake na Salim Barahiani. Sasa baada ya kitabu hichi kimepitiwa na huyu Abdurrahman Abdul Khaliq, huyu Mishari al-Matrafi kakitoa wapi? Maana yeye pia kakopi. Huyu Mishari al-Matrafi kakopi maneno haya, ameyakopi mahali. Maneno haya Mishari al-Matrafi ameyakopi kutoka kwa mtu anaitwa Abu Muhammad al-Maqdisi.
Amekopi kwa mtu anaitwa Abu Muhammad Al-Maqdisi, au jina lingine anaitwa Isam ibn Muhammad ibn Taha Al-Barqawi. Ni mtu wa Falastini, Urdun, ni mtu wa Jordan. Al-Barqawi. Huyu Al-Barqawi ni katika makhawariji wa Al-Qaida. Amechukua Mishari al-Matrafi maneno haya kwenye mizanu ya Al-Jamiyah fi al-Mizan, amekopi kwenye makala ya huyu Isam al-Barqawi katika makala yake inaitwa Tahdhiru al-Bariyati min Dalalati al-Firqati al-Jamiyati wal-Madkhaliyya. Jamaa amekopi kwenye hiyo Al-Jamiyah fi al-Mizan. Kiangalia maneno ndio yale mpaka tahqiqi za chini zile taaliq yote alikopi, kahamisha, kafanya kuhamisha, ambao kwenye bahthi za ilmu wanaita sarqatul ilmiya, ni wizi, sio bahthi yako. Na huyu Isam al-Barqawi ambaye Mishari al-Matrafi Sheikh akina Salim Barahiyan Mansar Sunna, huyu ni katika makhawarij. Katika miongoni mwa itikadi zake ana itikadi daula ya Saudi Arabia wote ni makafiri, na ameandika kitabu kuikufurisha daula ya Saudi Arabia yote, wote ni makafiri. Ameandika kitabu inaitwa Al-Kawashif al-Jaliya fi Kufri Dawlati Saudiya. Huyu Isam al-Barqawi ambaye Mishari wamekopi kwake, Barahiani kaenda kufanya tarjama. Kwa hiyo hawa ndio masheikh wa Salim Barahiani, ndio masheikh wa Ansar Sunna hawa. Mnanielewa vizuri? Mmeona mahali watu wanachukua kwa masheikh zao, kila watu wanachukua kwa masheikh zao. Mimi nikisoma hapa utaona nasoma fatawa za Ahmad al-Najmi, Sheikh Saleh al-Fawzan, Sheikh Muqbil al-Wadi'i, Sheikh Rabi al-Madkhali, Sheikh nani, Sheikh al-Albani, tunasoma kwa sababu ndio masheikh wetu wa manhaj salafi. Salim Barahiani amefanya tarjama ya kitabu hiki ambacho asili yake ndio kimetoka huko kwa huyu jamaa wa Al-Qaida takfiri. Amefungwa jamaa karibia mara ngapi, anafungwa anaachiwa, anafungwa anaachiwa. Yuko hai anasema Isam al-Barqawi. Kwa hiyo ndio masheikh wa Ansar Sunna, makhawarij. Na ukhawariji wake ameathiriwa na Ayman al-Zawahiri, alikutana Afghanistan, akajiunga na Al-Qaida, akawa anapambana. Ni katika maduati waliokuwa walioanzisha ile dawa ya al-kufru bitaghut. Huyu ile dawa ya al-kufru bitaghut ambayo hata huko Tanzania walikuwa wakizunguka nayo jamaa, al-kufru bitaghut, al-kufru bitaghut. Huyu aliandika kitabu akiwa gerezani, huyu Isam nani al-Barqawi. Kwa hiyo huku ndiko maansar sunna wanapochukua elimu yao, hao ndio mashehe wao. Sasa sisi hao tunawazingatia ni makhawariji. Na alikuwa akilingania kwenye dawa huyu Isam al-Barqawi alikuwa akisema yeye analingania as-salafiyatu jihadiyya, ile ya Abu Ismail. As-salafiyatu ni katika maduati wakubwa, wakisema wanalingania salafiyatu jihadiyya, ile Abu Ismail Ibrahim Leonard yule wa mwanzo, kulikuwa dawa yake. Kwa hiyo Mansur Sunna hawa ndio mashehe wao. Tunaweza kukaa meza moja kweli nao abadan. Kwanzia tunapochukua elimu yetu na wao tofauti. Sisi tuna maulama wetu na wao wana maulama wao tofauti, sio kama maulama wetu. Kwa hiyo huyu ndiyo Salim Barahiani, na hii ndiyo kitabu chake Salafia Jadida. Kachukua huko kwa Mishari bin Said al-Matrafi, na Mishari naye kakopi kwa Isam al-Barqawi ambaye ni takfiri al-Qaida, ni katika masheikh wa al-Qaida, jamaa zake na kina Abu Mus'ab as-Suri na kina Ayman al-Zawahiri, ambao ni masheikh wa Osama bin Laden. Sasa tukisema Ansaru Sunna ni makhawariji tunakosea? Hatukosei. Sasa angalia sasa aliyoyakopi humu ndani. Angalia aliyoyakopi humu ndani ya uongo. Yaani Barahiani kama vile Hatibul Layl anakusanya kuni usiku, anajua anakusanya nyoka, nge anabeba. Sasa alichokifanya akaanza kutoa ushahidi kutoka kwenye kitabu Al-Jamia fil Mizan. Kaielezea we historia ya kuanzishwa kundi hili. Anasema mwanzo wa kudhihiri pote hili la Jamia ilikuwa ni katika nchi ya Mamlakatul Arabia Saudia, na hasa katika miji ya Madinatul Munawwara. Barahiani, ha? Katika mji wa Madinatul Munawwara, makazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, katika muda baina ya mwaka 1411 mpaka 1412, ni miaka 90 mpaka 91, 92 ndio lilipodhihiri kundi hili la Jamia. Al-Jamia. Akasema Na hilo lilitokea kipindi cha matukio ya Ghuba. Mwanzo yalikuwa matukio ya uvamizi ya Iraq kwa dola ya Kuwait. Haya amekopi kwa nani? Mishari Matrafi. Uvamizi wa Kuwait. Baada ya hapo serikali ya Saudi Arabia na nchi nyingine za Ghuba kuomba msaada wa majeshi ya kigeni ikiongozwa na Marekani na Uingereza. Kina Salim Barahiyan na wao mashehe wake ni katika wale waliowapinga kina Imamu Ibn Baz, waliowapinga maulama wa mamlaka, wakiwaambia haifai, nyinyi mmekosea, itakiwa mkae mvamiwe, nchi ibebwe. Na wakaanza kufanya kampeni na kuishambulia mamlaka, ndio wakaanza mashehe baadhi kukamatwa miaka hiyo. Umeelewana? Miaka 90, 91 Saddam Hussein alipoleta mavurugu huko katika nchi za Ghuba, nchi za Gulf. Anasema na hapo ndipo ilipotokea itilafu baina ya wanachuoni juu ya kufaa kisheria kuyaita majeshi hayo ya kigeni ya kikafiri na kuweka vituo vyake katika ardhi ya Saudi Arabia. Waligawanyika wanachuoni katika mapote mawili. Salim Barahiyan amenukuu kwa nani? Huyo Mishari Matrafi. Anasema upande wa kwanza unaona kutofaa kuomba misaada. Katika hao waliosema maneno haya ni Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Ni kweli Sheikh Albani alisema maneno haya. Na Sheikh Safar Al-Hawali, Sheikh Safari Al-Hawali na Sheikh Salman Al-Auda, kweli makina haya majina, na Sheikh Salman Al-Auda na Sheikh Nasir Al-Umari na Sheikh Aidh Al-Qarni na wengineo. Hapa aliyotajwa Sheikh wa Kisalafi ni mmoja tu, Sheikh Al-Albani. Wengine wote masururi, wako gerezani, wengine hao kwa ukhawari, wote wako gerezani, wengine wamekimbia Saudi Arabia. Wote aliowataja Safar al-Hawali, Salman al-Auda, Sheikh Nasir al-Umari, Sheikh Aidh al-Qarni, hawa ni masheikh walikuwa mamlaka. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala yeye alitoa fatwa ya ilmu, haifai kuomba msaada kwa makufari. Yeye alitoa fatwa hii akiwa Jordan, ni fatwa ya ilmu fiqh. Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah ta'ala akamradi Madina, akamradi kanda ndefu kwa Sheikh kusikiliza yote ndefu sasa. Anasema al-mafahimu yajibu an tusahha, ufahamu lazima usahihishwe. Akimradi Sheikh Al-Albani radi ya ilmu fiqh, walikuwa wanajadiliana kiilmu. Hawa kina Safar al-Hawali, kina Salman al-Auda, kina Nasir al-Umari, kina Sheikh Aidh al-Qarni, hawa walikuwa wakiishambulia mamlaka al-Arabia na kuwatukana watawala. Umeelewa? Kuna kitu Sheikh Albani alitoa fatwa, ndio maana hata baada ya mwaka wa 90 Sheikh Albani alirudi mamlaka na aliswali Makka na hakuna aliyemgusa. Hakuna aliyemgusa. Akaswali tena nyuma ya Sudais, akaswali. Sheikh Al-Albani rahimahullah, hakuna aliyemgusa na fatwa yake, amekufa na fatwa hiyo. Hakuna aliyemgusa, ilikuwa ni fatwa ya ilmu kubainisha. Khalas. Hawa jamaa masururi hawa aliyowataja kina Safar al-Hawali, Salman al-Auda, Sheikh Nasir al-Umar, hawa walikuwa wanaishambulia serikali. Aufai nyinyi makafiri, nyinyi kadha, wote wakawakufurisha. Ndio walivyoanza kutafutwa sasa, wakakimbia wengine nchi, wengine wakakamatwa, wakawekwa jela. Ndio watu wanaanza kupiga kelele, Saudi Arabia inafunga mashehe, inafunga mashehe. La, ni makhawariji. Kwa upande wanaosema nani Salim Barahiyan akasema, na upande unaona kufaa kuomba msaada kutoka kwa majeshi ya kigeni ya kikafiri kujikinga na maadui, kujilinda dini na kuilinda dini na dola. Na hao katika waliokuwa wakisema maneno ni jopo la maulama wakubwa Saudi Arabia wakati huo, ikiongozwa na mwanachuoni Abdul Aziz ibn Baz. Ikiongozwa na nani? Abdul Aziz ibn Baz na kina Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen na wanachuoni kina Sheikh Saleh Al-Fauzani na wengineo, kina Sheikh Rabii hajawataja, ana sababu zake, hajawataja. Katika waliokuwa wanasema inafaa kina Sheikh Rabii al-Madkhali, kina Sheikh Muhammad Aman al-Jami, kina Sheikh Ubaid al-Jabiri na wengineo, wote walikuwa wanasema inafaa. Umeelewana? Baada ya hapo anasema Barahiani, na katika mzozo wa matukio hayo ikadhihirika kundi la jamaa la Jamia, anasema la Jamia inayoongozwa na Sheikh Muhammad Aman al-Jami. Kwanza hili kundi la Jamia, ndugu zangu, hakuna kundi linaitwa la Jamia, hakuna kundi linaitwa la Jamia. Na haya ameulizwa Sheikh Saleh Al-Fauzani, wameulizwa na watu wengine kuhusiana na kundi, hakuna. Sheikh Fauzani mpaka sasa hivi sauti zake ziko kwenye YouTube mpaka sasa hivi. Akiulizwa kuhusiana, je, unasemaje kuhusiana na kundi la Jamia, anasema hakuna kundi hilo.
Hili ni jina wa maadui wa sunna, wamewaita ahlu sunna kuwachafua, kama ilivyokuwa zamani maadui wa tauhid walivyowaita ahlu sunna mawahabi, akasema hivyo. Na hawa pia wamewaita walipolinganiwa kuhusiana na samu wa taa na kutokuwaasi watawala, wakawaita maulama ni majamia. Na wakati mwingine Sheikh Saleh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala alipoelezwa kuhusiana na jamia akasema, ya habadha haljami, ni uzuri ulioje, mimi ni jami pia. Sheikh Fauzani, sauti ipo kwenye YouTube, akasema ni uzuri ulioje, mimi pia ni jami, kwa sababu hakuna kundi hilo. Barahiani anathibitisha uwepo wa kundi hilo na ametoa, wamethibitisha nani? Ndo hawa kina Mishari al-Matarafi kutoka kwa kina nani? Isam al-Barqawi, makhawarij wa dunia, viongozi mashekhe wa Al-Qaida ndio wanathibitisha uwepo wa kundi linaloitwa Al-Jamia. Unaelewa? Akaeleza kundi hilo limeanzishwa Muhammad Aman Jami likisimamia misimamo ya kuwa dhidi ya maulamaa. Maulamaa wapi? Anawakusudia kina Safar al-Hawali, kina Muhammad Sururi Zainul Abidin, kina wale masururi ndio wanaita maulamaa, dhidi ya maulamaa na wale waliokanusha kuingia majeshi ya kigeni. Na wale waliosimama kweli kupambana ni kina Sheikh Rabi Madkhali, kina Sheikh Muhammad Aman Jami rahimahullah. Kwa hiyo hii ndio historia aliyoitaja nani? Salim Barahiani kuanzia kundi hilo. Ila ukirejea kwa maulama wa Ahlus Sunna ambao hawa Ansari Sunna mathalan kwa hapa Kelema, ila ukirejea kwa maulama wa Ahlus Sunna ambao hawa Ansari Sunna mathalan kwa hapa Kelema, Yasini Makumba anamkubali Sheikh Fauzani, anajua ni Sheikh. Muulizeni Barahiani anasema kuna salafia jadida, Fauzani anasemaje? Alafu Google sipo YouTube sauti. Hebu mwambie mtu tafsiria maneno ya Fauzani kuhusiana na hii salafia jadida. Ipo. Wallahi akifanya tarjama ya ukweli ni mcha Mungu. Akiongea haki kwamba Sheikh anasema hamna. Sasa yupi aliyepatia, Barahiani au Sheikh Fauzani? Yupi aliyepatia? Fauzani yuko Saudia, Barahiani yuko Tanga. Na hao mashekhe alionukuu wala sio wa mamlaka, ni wa huko Kuwait, makhawarij. Sheikh Fauzani yuko mamlaka na ni katika kibaru ulama wa mamlaka. Anasema hakuna kundi hilo. Umeelewa? Baada ya hapo akaelezea historia, akaongea jambo hapa Sheikh Salim Barahiani katika peji ya 5 mwisho, ambayo ni uongo, ameukopi kutoka kwa Mishari al-Zarqawi, nani? Kutoka kwa Mishari al-Matrafi. Akaongea uongo, akasema Sheikh Abdul Aziz ibn Baz alipoona wanawavumbulia na kuwafanyia uadui mashekhe na walinganizi, alitoa bayana na kupinga vile wanavyofanya. Yani Sheikh Ibn Baz alitoa bayana kuwapinga kina Sheikh Muhammad Aman al-Jami na kuwapinga na kina Sheikh Rabi Madkhali vile wanavyowaradi wale mashekhe wengine si sawa. Maelezo ya huyu Mishari al-Matrafi sio sawa. Maneno haya ni uongo. Maneno haya ni uongo. Anasema alitoa kupinga wale wanayofanya na akatia dosari manhaji yao. Manhaji ya nani? Muhammad Aman al-Jami na kina Sheikh Rabi Madkhali. Manhaji ya kina Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi Madkhali. Tutakuja kumuona Ibn Baz mwenyewe anasemaje. Sio kweli, maneno haya ni uongo. Alitoa bayani nyingine, kina Safari al-Hawali wakaichukua wakaanza kusherehesha, wakatafsiri wao, ikalazimu al-Imam Ibn Baz atoe bayani nyingine tena kusahihisha kwamba nilivyokusudia sivyo mlivyosema. Na haya ameyanukuu huyu aliyomjibu huyu Mishari al-Matarafi, ameyanukuu kwenye kitabu hichi Karadi ya Mishari, bayani aliyoitoa al-Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala kusahihisha ufahamu. Bayani alitoa samahatu, anasema suila samahatu al-allama Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz hafidhahu Allah ta'ala an muradihi bil bayan as-sadir an samahatihi, faajaba samahatuhu rahimahu fi tarikh, alijibu ilikuwa tarehe 28 shahr Rajab sanat 1412 Hijiria fi Makkah al-Mukarrama. Alijibu akielezea haya ambayo Barahiani anasema ni bayani alitoa al-Imam Ibn Baz akiwaradi kina Sheikh Rabi na kina Sheikh Muhammad Aman al-Jami, ikashereheshwa na Safari al-Hawali Sururi Ikhwan Kharij. Ibn Baz aliulizwa, mzee umekusudia nini? Watu wamesherehesha maneno yako kwamba unawakusudia fulani na fulani. Jambo limerejeshwa kwa nani?
Aliyesema maneno yake. Ibn Baz akajibu rahimahullahu ta'ala akasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah wa sallallahu ala rasulihi wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Falbayanu alladhi sadara minna, ile bayani iliyotoka kwetu, almaqsudu minhu da'watu aljamii, makusudio ni kulingania watu wote, ni kulingania watu wote, jami'u du'a wal ulama, madai wote na maulama wote, ila naqdi albina, katika kutokubomoa jengo, wa adamu taarudhi bitajrihi li ashkhas almuayyanin, na kutokuwajeruhi watu ovyo bila dalili na baina, min ikhwanihim du'a, katika ndugu zao maduati. Asema bal kullu wahidin yansahu lillahi wal ibad, kila mmoja ana wajibu wa kutoa nasaha kwa ajili ya Allah na kuokoa waja wa Allah. Anasema idha alima min akhihi khata nasahahu billahi azza wa jalla, ukiona ndugu yako amekosea mnasihi kwa ajili ya Allah azza wa jalla, bil mukataba au al mushafaha min duni tajrih fil akhi ashriqa, kumwandikia au kumwambia kwa mdomo bila kuweka rekodi. Alikuwa anatoa nasaha umuman kwa sababu ilikuwa ni vurugu, watu wanachapana kweli kweli, na ndio katika wazee akaona aweke sawa maneno hayo, akasema hivi, anasema au ghairi dhalika hatta tabqa alqulub mustaqima mustamirra ala almahabba walwala والتعاون على البر والتقوى وليس المقصود, na wala sikuwakusudia ikhwanana ahla almadina, ndugu zetu wa Madina. Atakuja kuwataja ndugu zake na nani? Ikhwanana ahla almadina, sijawakusudia ndugu zetu watu wa Madina, min talabati alilmi walmudarrisina wadua, katika wanafunzi, walimu na walinganizi. Walaysa almaqsudu ghairahum, na pia sijawakusudia wasiokuwa wao, fi Makkah au Riyadh, wa Makkah wala wa Riyadh, wa au fi Jidda au Jidda, wa innama almaqsudu alumum, mimi nilitoa nasaha tu, kila anayehusika anasihike, sijakusudia mtu. Lakini masururi waliisherehesha ile nasaha. Hapa ni Muhammad Aman al-Jami, huyu ni Rabi al-Madkhali huyu. Sasa Sheikh Ibn Baz akamaliza mzozo akasema, wa ikhwanuna al-mashayikh al-ma'rufuna fi al-Madina, na ndugu zetu mashekhe ambao wanajulikana Madina, laisa indana fihim shak, hatuna mashaka na wao, hum min ahli al-aqida at-tayyiba, ni katika watu wenye aqida nzuri. Akaanza kuwataja akasema min ahli sunnah wal jamaa, nao ni katika ahli sunnah wal jamaa, mithlu Sheikh Muhammad Amani ibn Ali al-Jami, akamtaja kwa jina. Hawa si watu wamepinda jamani, hawa watu wa mashekhe wa Madina ni katika maulama wa ahli sunna, akamtaja kwa jina, mfano Sheikh Muhammad Amani al-Jami. Maneno haya yamezungumzwa wakati ambao nani Salim Barahiyan anasema ndio limedhihiri kundi hilo. Sheikh Ibn Baz akatoa bayani kwamba huyu ni katika ahlus sunna, akamtaja kwa jina Sheikh Muhammad Amani al-Jami. Hajaishia hapo, akasema wa Sheikh Saleh bin Saad Suhaimi, mzee mufti wa Madina huyu sasa hivi, naye akasema na huyu pia ambao walikuwa wanapambana, wa mithlu Sheikh, akawataja Saleh bin As-Suhaimi wa mithlu Sheikh Saleh bin Nafi', huyu alikuja kupinda baadaye akaingia katika mahaddadi, wa mithlu Sheikh Muhammad bin Hadi, kulluhum ma'rufuna ladaina bil istiqama wal ilm wal aqida at-tayyiba. Wote hawa hapa nimeruka. Anasema wa min ahli sunnah wal jamaa mithlu Sheikh Muhammad Amani ibn Ali al-Jami wa mithlu Sheikh Rabi' ibn Hadi, akamtaja Sheikh Rabi' kwa jina. Akasema hawa ni katika mashekhe wa ahli sunna, hawa sijawakusudia wao. Salim Barahiyan anasema walikusudiwa wao. Aliyosema amekanusha. Masururi wanasema hapana, ni hao hao waliokusudia. Hii si sawa, hii si sawa. Umeelewana? Kwa hiyo hawa Mansar Sunna walichukua sherhi na maelezo ya Safar al-Hawali ambaye ni khariji, ni sururi takfiri, ashafungwa, ameachiwa, sijui amekimbia au bado yuko gerezani, Allahu a'lam. Lakini katika mashekhe wa sahwa, mashekhe wa mapinduzi waliovurugu, ndio waliotoa mafatwa, watu wanauawa Yaman, wanauawa wapi, hao ni Safar al-Hawali. Kwa hiyo huyu ndio Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Na huyu ni uongo katika maneno ya nani huyu Mishari, ameongea uongo. Makibariani alichofanya amefanya tarjama tu, kachukua kwa Kiarabu akaleta kwa Kiswahili basi. Na hilo hakuna ambaye hawezi jambo hilo. Kukusanya kusanya hivi inawezekana tu. Sasa unakusanya unafanya tarjama inaisha. Hajafanya tahqiqi kuthibitisha tukio hili.
Hawa ndio Ansaru Sunna, hawa ndio Ansaru Sunnati Almuhammadiyya. Baada ya hapo Salim Barahiyan akaenda katika kuelezea majamia, historia kuingia, akaelezea pale uongo, kaongea uongo tu Salim Barahiyan. Akamtaja kazo kwa mwanzo, ameeleza kundi limeanzishwa na kina nani, ametaja kundi limeanzishwa na kina nani, historia ya kuanzishwa kundi hili, kuingia kupata Salafia Jadida Tanzania. Pale huko ametaja, akiwataja ambao wameanzisha waanzilishi kundi hili, akawataja kina Sheikh Muhammad Aman al-Jami na kina Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali na Sheikh Muhammad bin Hadi al-Madkhali na nani, aliwataja majina na sio wamewataja. Tayeb, akaendelea Salim Barahiyan katika kuelezea, akanukuu wanawachuoni wamewakemea makundi haya, wanawachuoni wamewakemea makundi haya. Akataja hapa ukurasa wa 8 chini kabisa, amesema fikra za ujadida mbali na kwamba zilichimbuka miji ya Madina, Saudi Arabia, lakini pia ziliibuka huko Yaman katika miji ya Damaj, ambaye mmoja alikuwa wanafunzi alimaliza masomo Muqbil bin Hadi alienda kuanzisha chuo chake huko akaita Darul Hadithi. Na Muqbil huyu ambaye maneno yake yamenukuliwa huko, anasema huyu ni katika majadida walioanzisha ujadida. Salim Barahiyan akaeleza wafuatao ni baadhi ya mashekhe ambao wamewatahadharisha na wamethibitisha uwepo wa kundi hili la ujadida. Akataja maneno ya Sheikh Saleh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala akithibitisha kundi la ujadida lipo. Umeelewana? Akithibitisha kundi la ujadida lipo. Akasema katika wao Sheikh Saleh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika Liqa'atu Babu al-Maftuh swali namba 1322, Sheikh Fauzan anasema lakin ba'd man intahaja as-salafiyya fi 'asrina hadha sara yudhallilu kullu man khalafa walau kana al-haqqu ma'ahu. Baadhi ya wenye kunasibisha na usalafi leo wanawapindisha watu hata kama haki iko pamoja na watu hao. Watakhadhaha ba'dhum manhajan hizbiyan kamanhaj al-ahzab al-ukhra, na wakafanya manhaji ya uchama kama vile manhaji ya vyama vingine allati tantasib ila al-islam, ambazo zinasibisha na Uislamu. Wa hadha huwa alladhi yunkiru wa la yumkinu iqraruhu, ili linapingwa, halitakiwi kukubalika. Shenani Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen akasema hivyo, alafu Fauzani akachukua maneno haya akayapachika kwa kina Sheikh Rabi au ni kina Sheikh Rabi au kina Muhammad Aman al-Jami, kina Sheikh Muqbil. Sehemu nyingine Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema katika sehemu nyingine kutubu Rasail Ibn Uthaymeen anasema wala shakka anna alwajib ala jami'i almuslimin an yakuna madhhabuhum madhhab salaf, kuwa madhhabu yao an yakuna madhhabuhum madhhab salaf, la intima ila hizbi muayyan yusamma salafiyin, madhhabu yao ni madhhabu ya salaf, sio kujinasibisha na kundi fulani linaitwa salafiyin. Ibn Uthaymeen ndio kama watu wafuate madhhab ya salaf. Akasema fa hunaka tariqatu salaf, kuna njia ya salaf, wa hunaka hizbu yusamma salafiyin, na kuna chama kinaitwa salafiyin. Barahiani akasema hii salafiyina ndio ile ya kina Muhammad Aman al-Jami na kina Rabi al-Madkhali iliyoanzishwa mwaka gani? 1991, 92 mpaka 93. Na pia akanukuu maneno ya huyo Ibn Uthaymeen katika 40 Nawawi, Sharh 40 Nawawi, Hizbu Salaf. Sasa sisi katika swali ambalo limekuwa ni gumu sana kwa Salim Barahiyan, ashaulizwa hajajibu na wala hajitolea maelezo, na leo pia tunaliweka hapa mezani, huenda Yasini Makumba anaweza kalijibu inshallah, akawasaidia Ansaru Sunna. Ibn Uthaymeen hajamtaja Sheikh Rabi kwenye maelezo haya, wala hajamtaja Sheikh Muhammad Amani Al-Jami kwenye maelezo haya abadan, hajawataja. Barahiani amewasokomeza masheikh hao kama ndio waliokusudiwa. Lakini huyu Sheikh Ibn Uthaymeen ameishi zama moja na kina Sheikh Rabi, ameishi zama moja na kina Sheikh Muhammad Amani Al-Jami, ameishi zama moja na kina Sheikh Muqbil Al-Wadi'i, walikuwa zama moja na walikuwa wakitembeleana baina yao, hawa wanakuja markazi hii na hawa wanakuja markazi hii. Kuna ziara aliyefanya Sheikh Rabi' al-Madkhali, alimtembelea Sheikh Ibn Uthaymeen Unaiza, Buraida huko alienda kumtembelea na akatoa muhadhara kwenye msikiti wa Sheikh Ibn Uthaymeen. Angalieni maneno Ibn Uthaymeen alivyomuelezea. Umeelewana eh?
Ili mjue kwamba hawa Hizbu Salafi sio kina Rabi Madkhali. Bariani atafute wa kuwapeleka, wa kuwaigiza huko, lakini sio kina Sheikh Rabi. Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala akimuelezea Sheikh Rabi al-Madkhali, Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen anasema hivi, maelezo haya yako katika kanda inaitwa Itihaful Kiram, ni kanda iliyorekodiwa Unaiza baada ya muhadhara wa Sheikh Rabi katika anwan al-i'tisamu bil kitabi was sunna. Sheikh Rabi alitoa mada hiyo, al-i'tisamu bil kitabi was sunna, mbele ya nani? Ibn Uthaymeen kwenye msikiti wake. Baada ya muhadhara Sheikh Ibn Uthaymeen akasimama akamuelezea nani Sheikh Rabi al-Madkhali ni nani katika hii manhaj salafi. Umeelewana? Akasema hivi, maneno haya nayasoma kwenye Al-Fusul al-Mudhi'a min sirati Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali ibn Umair al-Madkhali wa juhuduhu al-ilmiyya wa ad-da'wiyya cha Dr. Khalid Dhahwi al-Dhafiri hafidhahu Allah ta'ala. Ndio nasoma maneno hayo kurasa wa 379. Sheikh Ibn Uthaymeen akasema innana nahmadu Allah subhanahu wa ta'ala, hakika sisi tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, an yassara li akhina, kumfanyia wepesi ndugu yetu ad-doktor ambaye ni Dr. Rabi' bin Hadi al-Madkhali, Dr. Rabi' bin Hadi al-Madkhali, an yazura hadhihi al-mantiqa, kutufanyia ziara katika mji wetu huu. Anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa Sheikh Rabi kufanya ziara wapi? Unaiza. Kisha akasema hatta ya'lama, mpaka wajue, man yakhfa alayhi ba'd al-umur, wale ambao baadhi ya mambo yanajificha kwao. Na hii ni baada ya fitna ile ya Khaliji, ni baada ya kuwa watu kuanza kusema kina jamia, kina daktari Sheikh Rabi Madkhali wamepinda, wameanzisha kundi, ni baada huko. Sheikh Ibn Uthaymeen akasema mpaka wajue wale ambao baadhi ya mambo yamejificha kwao, anna akhana waffaqana Allah wa iyyahu, kwamba huyu ndugu yetu Rabi Madkhali Allah amwafikishe yeye na sisi ala janibi salafia, tariqi salaf, yuko katika njia upande wa salafia, njia ya salaf. Umeelewa mzee huyu? Huyu nani? Ibn Uthaymeen. Kisha akaweka wazi asema walastu a'ni, na mimi sikusudii kwamba huyu Sheikh Rabi, walastu a'ni bisalafiyati annaha hizbun, sikusudii yuko kwenye salafia ile ya chama ile hizbu salafi, sikusudii hivyo. Sheikh Rabi hayuko kwenye hizbu salafi, hayuko kwenye hizbu salafi. Qaimun, iliyosimama, yudadu lighairihi min almuslimin, ambayo inawapinga wengineo katika Waislamu. Lakini uridu bisalafiyati annahu ala tariqi salafi fi manhajihi, na kusudia huyu Sheikh Rabi Madkhali yuko kwenye njia ya salaf, kwenye manhaji yake. Hapa Sheikh Ibn Uthaymeen amemvua Sheikh Rabi Madkhali kumuingiza kwenye ile hizbu salafi. Sasa kina Makumba watafute wa kuwaingiza kwenye hizbu salafi, sio hawa. Umeelewana? Na wanawachukia Ansar Sunna, wanawachukia hao mashehe kwa sababu kina Sheikh Rabi walipambana kweli kweli na Ansar Sunna masururi, walipambana mpaka wakafukuzwa, vibarua pia vikaota nyasi. Hawa walikuwa ni walimu madaktari Jamia al-Islami, wakafukuzwa, hawakuacha, walisema jambo ambalo leo serikali ya Saudi Arabia inateseka, inaweka mabajeti makubwa, inaandaa mashehe wengi, lakini walipambana watu wachache tu, walifanya kazi ambayo inafanywa na daula hawa. Kwa ndio maana wanawachukia kweli kweli. Kwa hiyo Sheikh Ibn Uthaymeen akaendelea akasema, wala siyama fi tahqiq at-tauhid wa munabadhati man yudaduhu, hasa hasa huyu Sheikh Rabi yuko katika manhaji salaf, katika kuhakikisha tauhid na kupambana yule mwenye kupingana na tauhid. Wa nahnu na'lam jami'an, na sisi tunajua wote, anna tauhida huwa aslu al-bi'tha allati ba'atha Allah biha rasulahu sallallahu alaihi wasallam. Tauhid ndio asli ya utume ambaye ametumwa na mtume. Kisha akaendelea akasema, ziyaratu akhina Sheikh Rabi' bin Hadi ila hadhihi almantiqa, ziara ya ndugu yetu huyu Rabi' Madkhali katika mkoa huu, katika mji huu, wa bil akhas fi baladina Unaiza, hasa hasa katika mji wetu wa Unaiza, la shakka sayakunu lahu atharu, kutakuwa kuna athari, kwa sababu anajua namna Sheikh Rabi anavyochukiwa. Umeelewana? Kutakuwa kuna athari. Amekuja, tumempokea, na Sheikh akazungumza maneno haya mbele ya Sheikh Rabi. Sheikh Rabi yuko hapo na wanafunzi wamejaa, Ibn Uthaymeen yuko hai kipindi hicho tayari, masururia washakimbia, wengine wako jela, watu wanamtukana Sheikh Rabi. Ibn Uthaymeen akazungumza maneno haya.
Sasa mkiwasikia Ansar Sunna wakisema oh, hawa masalafi ya jadida waanzilishi wao ni kina Rabi al-Madkhali, muulize mwanachuoni gani amesema maneno haya. Haya mbona maneno ya Al-Qaida? Nyinyi ni Al-Qaida, nyinyi masururia. Mwambie tunaomba mwanachuoni mmoja wa Al-Sunna aliyosema kuna kundi linaitwa Jamia na kuna kundi linaitwa Salafia Jadida, alafu limeanzishwa na Muhammad bin Hadi Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi al-Madkhali. Mmoja tu, mmoja. Au muulize Sheikh Fauzani anasemaje, maana yuko hai. Fauzani yuko hai. Sikia unajua. Unajua, ukishaanza kusikia unajua, hiyo huyu hana maelezo. Hana maelezo. Tumeelewana eh? Huyu ni nani? Ibn Uthaymeen. Kwa hiyo kumuingiza Sheikh Rabi al-Madkhali kwenye hii maneno ya Ibn Uthaymeen si sawa. Si sawa kumuingiza Sheikh Rabi al-Madkhali kwenye maneno haya, si sawa. Na kumtuhumu Sheikh Muhammad Aman al-Jami kwenye ile bayani ya Ibn Baz pia si sawa. Ibn Baz amesema wazi na akawataja majina kwamba hawa sio, sijawakusudia, au ni ndugu zetu tunawajua kwa ilmu na sunna na ni katika ahlus sunna. Barahiani anasema hawa ni masalafia jadida. Unanielewa? Baada ya hapo ndugu zangu, baada ya hapo kwa sababu Salim Barahiani nimepata ile sehemu ambayo ametaja waanzilishi wa salafia jadida. Nimepata ile sehemu ambayo ametaja waanzilishi wa salafia jadida. Waanzilishi wa salafia jadida. Kawataja kwa jina ukurasa wa 5 kuanzia juu pale. Ukurasa wa 5 kwenye hichi kitabu kuanzia juu pale. Akitaja waanzilishi wa salafia jadida. Akasema na likaja poti ambalo linaongozwa na Sheikh Muhammad Aman al-Jami mwaka wa 93, 93, 92, 93. Muhammad Aman al-Jami likaachana na pande zote mbili za mzozo, likaanzisha fikra mkorogo. Likaanzisha fikra mkorogo, Barahiani. Fikra mkorogo, likasimama kidete kwenye kauli ya kufaa kuingia majeshi ya kigeni kupambana na kuwa na msimamo wa uadui kwa yule anayeharamisha kuingia majeshi hayo, kuipinga serikali na kuruhusu kuingiza wageni, na wakaanza kuwasifu kwa majina mabaya. Akawa Sheikh Muhammad Aman al-Jami anamshambulia kila mwenye rai inayopingana na yake katika masala ya kutaka msaada. Akawa anaishinikiza serikali ya Saudi Arabia dhidi yao. Unaona? Anasema hawa waliwachongea mashehe wakafungwa jela. Muhammad Aman al-Jami alikuwa anawachongea mashehe wakafungwa jela, kina Salman al-Auda walifungwa, lakini wallahi aliwaandika barua wakafungwa ni Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Hawa kamati hawa. Ibn Baz ndo aliandika barua. Kwa nini mishale inaenda kwa huyu mzee? Ukimshambulia Ibn Baz Saudia ukai. Umeelewa? Ukimshambulia Ibn Baz mamlaka ukai. Kwa hiyo wakawa wanamshambulia huyu Mwafrika, wanasema huyu kwanza si Msaudia, wanamsukuma kweli kweli na maneno. Wakaingiza taasub pia ya utaifa. Na wengine pia Sheikh Rabi wanasema sio Msaudia, ni Yaman. Kwa sababu ametokea mikoa ya Jazani huko imepakana na Yaman. Anasema sio Msaudia, anatusakama na nchi yetu bana. Afai. Lakini aliyewaandika bayani ya hawa jamaa wadhibitiwe ni Ibn Baz, na barua ipo. Hawa wadhibitiwe hawa. Ila wasemi maneno hayo. Huwezi sikia wanasema maneno hayo. Umeelewana eh? Sasa hawa ndio Sheikh Barahiani anaitakidi hawa ndio waanzilishi wa Salafia Jadida. Lakini ukimwangalia kina Ibn Baz kina nani, anasema hapana. Sheikh Muhammad Aman Jami katika bora katika ndugu zetu Sheikh Rabi al-Madkhali, bali Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, hizi rududi za Sheikh Rabi Ibn Baz ndio alimwamrisha tandika wachape hao, alimwandikia barua mradi kila mwenye kukhalifu manhaji salaf alimuita akamwambia wewe tandika, sisi tunashughulishwa na fatwa na huku nyinyi wachapeni kila mwenye kukhalifu manhaji salaf. Na imeandikwa na barua zake zimedhibitiwa, na zimedhibitiwa barua za Ibn Baz kwenda kwa nani? Kwenda kwa Sheikh Rabi al-Madkhali akimuhimiza. Kwanza aliulizwa kuhusiana na huyu Rabi al-Madkhali na Muhammad Aman Jami. Ibn Baz akasema bikhususi sahibai fadila Sheikh Muhammad Aman al-Jami wa Sheikh Rabi al-Madkhali kilahuma min ahli sunna, ma'rufan kilahuma min ahli sunna wa ma'rufan ladayya bil ilm wal fadl wal aqidati as-salihah. Tunawajua kwa ilmu na kwa fadla na kwa akida ya safi, akida nzuri, hawajapinda. Wakati tuufia Daktari Muhammad Aman, Daktari Muhammad Aman Jami ashafariki. Haya maneno anazungumza wakati Sheikh Muhammad Aman Jami kashakufa, ni baada ya miaka 90 na huku. Umeelewana? Baada ya hao kuanza kusema jamia jamia, mzee akasema Daktari Muhammad Aman Jami amefariki fi lailatul khamis, akataja siku aliyofariki muwafiq 27 Shaaban min hadha al-aam, afariki mwaka huu ndio ule mwaka aliyofariki Muhammad Aman Jami. Kisha akasema fausi bilistifadati min kutubihima, ninawahusia vijana faidikeni na vitabu vya mashehe hawa. Ibn Baz huyo, faidikeni na vitabu vya mashehe hawa Dr. Rabi na Sheikh Muhammad Aman al-Jami. Kisha akaendelea Ibn Baz akaendelea katika kanda nyingine akimuelezea Sheikh Rabi, akasema Sheikh Rabi min khairati ahli sunna wal jamaa. Sheikh Rabi ni katika ahli sunna bora kabisa. Ibn Baz, Sheikh Rabi ni katika ahli sunna bora, maarufu annahu min ahli sunna wa maarufu kitabatuhu wa maqalatuhu, vitabu vyake vinajulikana na makala zake zipo, ni katika maulama wa ahli sunna. Lakini Salim Barahiyan na Ansar Sunna wanasema hapana, hawa sio ahli sunna, hawa ni masalafia jadida. Alafu hiyo neno salafia jadida wanaitoa kwa Al-Qaida. Tukisema Ansar Sunna ni makhawariji, muelewe Ansar Sunna ni katika masururia ambao ni makhawariji, sio katika ahli sunna. Maelezo ni mengi, lakini natosheka nao na maelezo pia Sheikh Albani rahimahullah ta'ala kumzungumzia Sheikh Rabi na Sheikh Muqbil bin Hadi, huyo ambaye Barahiani amesema na huko Yamani akaenda kuanzisha mwingine madarasa yake huko inaitwa Darul Hadithi, akawa anawasema watu. Sheikh Albani akapelekewa maneno hayo hayo haya kina Barahiani, akapelekewa maneno. Sheikh Albani alizungumza maneno mabaya na akawaombea dua mbaya watu hao wenye kuwatani masheikh hawa. Sheikh Muhammad bin Nasir Din Al-Albani katika silsila dhaifa aliulizwa Abul Hasan Al-Ma'ribi kipindi hicho alifika akamuuliza, taarif sheikhana mawqif al-Sheikh Muqbil wa Sheikh Rabi hafidhahu Allah ta'ala fi mujahadati al-bid'ah wal aqwal al-munharif. Anamuuliza nani? Sheikh Al-Albani. Sheikh, unajua msimamo wa Sheikh Muqbil na Sheikh Rabi katika kupambana na watu waliopinda? Baadhi shabab yushakiku fi qadri hadhain shaykhain, baadhi ya vijana wana mashaka kuhusiana na uwezo wa hawa masheikh wawili. Je, wako haki, wako kwenye haki au wamepinda? Baadhi ya vijana wana mashaka. Sheikh Albani rahimahullah ta'ala akasema hivi, akasema nahnu bila shakka nahmadullah azza wa jalla an sakhara li hadhihi da'wa, sisi tunamhimidi Allah kufanyia wepesi katika da'wa hii as-saliha iliyo sawa, alqaim ala alkitab was sunna, iliyosimama katika kitabu na sunna, wa ala manhaji salafi salih, na juu ya manhaji ya wema waliotangulia, duatan adidin. Allah ametuwekea, ametufanyia wepesi, kuna walinganizi wengi fi mukhtalifi albilad alislamiyya yaqumuna bil fard alkifai, wanasimamia fardhu kifaya alladhi qalla man yaqumu fi alalam alislami alyawm, ni wachache wanasimamia jambo hilo, kuwasema watu waliopinda ni wachache wanafanya. Walidhalika akasema kwa sababu hiyo, falhattu an hadhaini shaykhaini, kuwavunjia heshima hawa mashekhe wawili, nani? Muqbil al-Wadi'i na Sheikh Rabi al-Madkhali, kuwavunjia heshima mashekhe hawa. Falhattu, kuwavunjia heshima ala hadhaini shaykhaini ad-da'iyaini ila alkitabi was-sunna wama kana alayhi salafu salih, hawa mashekhe wawili wenye kulingania, Sheikh Albani anasema wenye kulingania kwenye kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Hii ni tazkia, hii yenyewe ni tazkia, kwamba hawa wanalingania kwenye Qur'an na Sunna kwa manhaji ya salaf. Akasema kuwaporomoshea heshima watu hao, wa muharabati alladhina yukhalifuna hadha almanhaj sahih, na wanapambana na wale wenye kukhalifu manhaji hii. Hawa mashehe wawili hao wanapambana na watu wenye kukhalifu. Anasema kama wala yakhfa al jami' inma yasduru min rajulayn, mtu mwenye kuwavunjia heshima hawa ni mmoja wa watu wawili. Elewana? Kwa hiyo ataangalia Salim Barahiani na Yasin Makumbo ataingia wapi kwenye hili. Ni mmoja wa watu wawili wenye kuwavunjia heshima watu hawa. Ukisikia mtu anamsema vibaya Sheikh Muqbil, anamsema vibaya Sheikh Rabi Madkhali, ni mmoja wa watu wawili, imma jahilu, ima ni mtu mjinga, au sahibu hawa, au ni mtu wa matamanio. Akasema jahil, faljahilu aljahilu yumkinu hidayatuhu biyusr, mjinga inawezekana kumuongoza kwa wepesi, utamuelimisha tu ataelewa, sio? Anasema li'annahu yadhunnu annahu ala shay'in min al-ilm, kwa sababu mjinga anajihisi yuko kwenye ilmu. Fa idha ma buyyina lahu al-ilmu sahih ihtada, akibainishiwa ilmu sahihi anaongoka.
Walidhalika ana aqulu fi kathiri min almunasabat, na yuko ninasema katika nyingi katika minasaba. Akaendelea mpaka akafika mahali akasema fahaulai, hawa alladhina yantaqiduna shaykhaini hum kama dhakarna, au ni kuwakosoa mashekhe wawili kama tulivyotaja, imma jahilu, ima ni mtu mjinga, fayuallam, atafundishwa. Mtu mjinga ataelekezwa, simseme vibaya Sheikh Muqbil, simseme vibaya Sheikh huyu, au ni katika maulama wa Ahlus-Sunna, ataelekezwa. Wa imma sahibu hawa, au ni mtu wa hawa, mtu ana ilmu, anaweza kusoma vitabu, anaelewa, alafu anapindisha. Huyu ni sahibu hawa. Akisema fayustaadhu Allahi min sharrihi, fayustaadhu billahi min sharrihi, tunamuomba Allah tukinge na shari yake. Anasema wanatlubu min Allahi azza wa jalla, Sheikh Albani, na pia tunamuomba Allah azza wa jalla imma an yahdiyahu, imma amuongoze, au wa imma an yaksima dhahrahu, au avunje mgongo wake. Hii dua iliposomwa kipindi fulani miaka ya nyuma, Sheikh Abdul Fadhil Allah muhifadhi aliposoma maneno haya, Bariani alilalamika sana. Haya mambo gani bwana, kuombeana dua za namna hii bwana? Akaona anaonewa, lakini si sawa, ni kweli. Ni kweli. Kwa hiyo si sawa hawa kuwatuhumu mashekhe hawa kwamba ndio waanzilishi wa Salafia Jadida. Sio sawa kuwatuhumu mashekhe hawa.